Kwani mbona unatembea hivyo? Kwani kama hutaki kwani? Si ujikaze kidogo. Sulia, mimi nimechoka. Mwafaka wa hili ni lipi? Tunaenda hamna direction yoyote, tunatembea tu muda wote kweli. Sasa mwafaka wake ni upi? Tunatembea hivi hivi tu kweli? Eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sio kila kitu hadi mimi nikwambie wewe. Yule mkuu wa vijana yule ana mbinu tofauti tofauti za kuna mawasiliano. Nikisema nikwambie kila kitu, naweza nikakwambia tuende sehemu fulani, basi akajua kila kitu. Sasa inabidi tu ninyamaze mambo mengine. Hapa hivi sasa hizi tunataka tuende huku, kuna mtu nataka tukamuone, kuna mzee ili atusaidie. Sasa wewe unataka tu kila kitu nikwambie ili weje? Maana kwenda.
Ehe, sasa katibu, mimi nisiwe kama nakufukuza. Nadhani hapa panatosha. Wewe elekea nyumbani na mimi nirudi kuendelea na majukumu mengine.
Sawa, haina shida.
Alafu kitu kingine katibu, nataka kusahau. Yaani umenenepa, yaani sasa hivi umenawili tofauti na ulivyoondoka hapa.
Kweli? Maisha ya huko ni simple. Yaani ukule asubuhi tu ni supu. Yaani supu tu kama paja lako hivi.
Asubuhi
Bado mchana.
kama hili langu asubuhi tu.
Kama lako hivyo hivyo yani.
Sasa mimi nadhani tulipo ijayo lazima na mimi niende huko.
Sawa.
Sasa alafu nitaka kusahau kitu kingine. Vipi kuhusu wao walienda mafunzo, ni watarejea lini?
Au nimeshakwambia. Yaani wanaweza kaingia hata usiku wa leo, hata kesho. Yaani wewe hilo ondoa shaka. Hao ni muda wote hawatabiliki. Kwa hiyo ni muda wote tu.
Basi vizuri.
Vipi kuhusu hao paka?
Hawa paka na wenyewe wapo kwenye mawindo yao. Si unajua viumbe kukikucha tunatafuta tafuta riziki. Ili tutoa shaka kabisa. Hawa na shida hawa.
Ehe. Na vipi kuhusu huyo mchawi mliyemkamata na huyo mgeni aliyeingia hapa kijijini?
Aha, sasa kuhusu huyu mchawi mimi naona tumtumie kwanza atufundishe mbinu zao ili tushibe. Baada ya hapo nadhani tutamla nyama. Alafu kuhusu mgeni ambaye ametokeza kusikojulikana, huyu hata leo tunaweza tukamla nyama baadaye, ili usiwe hata na wasiwasi katibu.
Sawa.
Ehe. Kwa wewe nenda nyumbani afu na mimi nielekee huyu nyumbani, tutakutana baadaye.
Basi sawa, haina shida.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa umerudi. Mimi naona kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, Haya.
Haya, baadaye.
Alafu nilisahau kukwambia. Hivi umeona katibu wa vijana?
He. Amekuja? Si yule ambaye alienda miongoni mwa wale watu ambao wameenda kwenye mafunzo ya kichawi? Huko Ntoilolo?
Ndiyo, karudi. Karudi jana usiku saa 10. Karudi na bonge la ungo, yani lilitoa pale kwa kishindo nakwambia.
He, natamani hata ningeuona ulivyo tu mkubwa vile. Sisi tunatembelea viungo vyetu vidogo vidogo hivi. Kwani amekuja jumla au amekuja tu mara moja anarudi tena? Au kuna shida?
Navyosikia kwamba amekuja kufanya maandalizi ili wale wakija wakitoka kule waje wakute maandalizi tayari. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya maandalizi. Yaani amekuwa mweupe huyo. Kapendeza. Yaani tilipu ijayo lazima na mimi niende. Haiwezekani, sikubali.
Utaenda wapi?
Wewe subiri. Utaona tu.
Si ulikuwa unadharau wewe, ulisema kwamba hutoenda.
Sasa nishashuhudia, kwa hiyo sasa hivi sikosi. Nyanya.
Nyanya.
Wewe, nimekuagiza ili uje ukae au uje mfuate huyo mtu?
Nimekuja lakini ameniambia kuwa hayupo.
Hayupo kaenda wapi? Nimekuagiza ule uje mchukue ule mchawi tuliyemkamata tuende naye nyumbani kwa sababu katibu anamhitaji amuone. Lakini umekaa mpaka sasa hivi katibu ameondoka, wewe umeendelea kukaa huko.
Ndio hivyo kaniambia kuwa hayupo.
Wewe, anazungumza huyu ni sahihi? Kaenda wapi? Hayupo kaenda wapi? Wewe, kaenda wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo kuchota maji, nikakuta hayupo. Sasa nikawa nazunguka namtafuta, nikajua labda yuko uani. Hata uani kwenyewe hayupo. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi, labda ametoroka.
Hey.
Unataka kuniambia hayo unazungumza ni sahihi? Hey! Wewe, osamba moto.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko.
Sasa Suleji, hapa itabidi tufanye kitu kimoja. Si umemsikia yule mkuu wa vijana pale anasema kwamba inabidi uliwe nyama. Sasa hapa bila kufanya kitu maana yake unaweza ukauliwa wewe na mimi nikauliwa vile vile. Na hadi sasa hivi hapa washajua kama sisi tuko mapacha. Kiasi kwamba maisha yangu na mimi yako hatarini. Hapa cha msingi nataka tufanye kitu. Unaona hii njia hii? Wewe uende na hii njia hadi nyumbani. Mimi niende huko. Kuna mzee mmoja nikamuone huko apate kutusaidia. Umenielewa? Hivi Suria, uko serious kweli? Unanitakia heri kweli? Kwa hiyo nimenusurika kufa, nimekimbizwa na wanyama wa ajabu ajabu, mara mijoka, mara midude gani, mauzauza kibao nimekutana nayo wakati niko peke yangu. Leo hii nakutana na pacha wangu, najua labda ndio uninusuru, unataka uniachie tena nilio tena, si ndio? Kwa mimi niende peke yangu, mimi nikikutana vitu vya ajabu huku nikiliwa tena, nikianza kukimbizwa kimbizwa, si ndio nitahangaika mimi? Nataka nikupe suruali hii. Hii suruali hii basi ufanye kuvaa, ukivaa hii watajua ni mimi. Shika vaa. Kwa mimi ndo nivae hii. Una kama utaki kwani? Mimi sipendi naongea na mtu unakuwa kisilani bwana, kisilani chako hujaacha tu hadi leo. Na kitambaa hichi ufunge kichwani huko zibe nywele zako hizo, maana watu wakiziona tu watakujua kama ni wewe. Shika. Ndiyo vaa. Yeah. Hapa cha msingi nenda na hii njia, nenda hadi nyumbani. Ukinyosha tu nyumba ya kwanza utakayoikuta tu ndio nyumbani pale uliponikuta siku ile, pale ndio kwangu. Wewe ingia tu ndani mule kaa. Utachota unga, utapika, utafanya nini? Mimi mpaka nitakaporudi baadaye ili tupate suluhisho. Maana la sivyo tutauliwa, umenielewa? Sasa unarudi saa ngapi? Wewe unarudi saa ngapi sasa? Haya, baadaye. Haya poa, mimi nikikutana na kukuta basi umeamua sawa tu fresh, haina noma. Si umeamua? Mimi ngoja niende zangu.
Umepajuaje hapa? Na kwa nini umekuja sasa hivi hali ya kuwa tulikuwa tumeshaongea kwamba tukutane usiku? Na kwa nini uje muda huu? Hali ya kuwa unajua kabisa ni hatari. Mkuu wa vijana ana rada kubwa sana. Akijua kwamba mimi niko hapa, itakuwa ni hatari kubwa kwangu mimi na kwako pia.
Sijaja kwa lengo hilo tulilolipanga jana usiku. Nimekuja kwa jambo moja tu ili nikuchukue turudi kule nyumbani. Unajua mimi niko matatizoni mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia nipo matatizoni.
Mimi mbona bado unaniacha kwenye mataa? Bado unaniacha kwenye mabano sana. Nielezee nini shida?
Nipo matatizoni kwamba namaanisha wameshagundua ukweli yote ambao tumepanga sisi wewe nikutoroshe. Wameshajua kwamba mimi nimehusika kwenye hili jambo. Yaani tu cha kunisaidia mimi turudi katika nyumba yetu pale. Turudi kabisa ili uokoe maisha yangu. Maisha yangu yako hatarini.
Mimi nakuelewa. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Huwezi kujifanya mwema pande zote mbili. Huku uonekane mwema na huku uonekane mwema ni kitu kisichowezekana. Mimi nimeishi pale tu uliponipa simu kuongea kule nyumbani. Nimeongea kule nyumbani katika ardhi ya Mingoyo. Wameniambia kwamba anatega mtego kuja kunichukua mimi. Na wakishanichukua mambo yote yatakuwa sawa.
Kuwa muelewa ndugu yangu. Mimi nimeshakwambia kwamba umeshajua na hapa hatutoondoka, hatutoenda mahali popote pale. Kwa sababu umeshajua kila sehemu, kila mpaka umeshaweka uzio. Tutapita wapi? Tutapita wapi? Alafu kumbuka mimi na familia yangu hapa, wazazi wangu wako hapa. Taondoka nitawaacha kwenye hali gani? Lazima watabanwa, watasema kwamba wenyewe ndio wamenitorosha. Nitakiwa uelewe kabisa. Hebu turudi basi. Nielewe.
Sawa.
Mimi nakuelewa vizuri sana, lakini acha nikwambie kitu kimoja, eh? Mimi na wewe tuwe wahanga, tujifiche huku. Tukishajificha huku, mbona mambo yote yatakuwa sawa. Mimi nakuahidi ya kwamba wakishakuja tu huko huko kutoka katika ardhi yetu ya Mingoyo na kuja huku, wakishakuja kunichukua, mimi nakuahidi tusaidiane. Wewe unisaidie mimi na mimi nikusaidie wewe. Mambo yote yatakuwa sawa, tujifiche huku na hakuna mtu yoyote atakayetuona. Nakuahidi kwa hilo.
Hivi unajielewa kweli? Unajielewa? Unachokiongea unajielewa?
Usitamani cha mtu, tamani mwiko. Kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina hofu ya Mungu. Ni ardhi ambayo inaroga, inawanga, haimtii Mungu, haijui Mungu kwao. Kwao ushirikina, uchawi wameweka mbele sana. Hii inapelekea koo mbili zisizoelewana baina ya Miyole na jirani yao ardhi ya Mingoyo. Hawana ushirikiano, hawana upendo, wamekuwa ni watu wenye bifu kali. Nyanya.
Damu ya binadamu tamu, sio damu. Wewe. Njoo njoo.
Ha?
Njoo. Mbona suruali zinakushuka?
Anna. Anna.
Alafu
Usitamani cha mtu, tamani mwiko. Kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko. Kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko. Kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Myole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina hofu ya Mungu. Ni ardhi ambayo inaroga, inawanga, haimtii Mungu.